Wanamfuata saa 12, anakusanya wale wanaompa fedha, kisha anarudishwa. Akawa amekata tamaa, akawa amekata tamaa. Labda pengine mama yangu uliyoko hapa umekata tamaa ya maisha, kila unachoona hakiendi, maisha yako umekata tamaa, watoto wako wamekata tamaa, kila kitu unachofanya unaona hakiendi, watu wamekuzomea, watu wamekusema, watu wamesema hauwezi, na wewe ukiwete wako umekubali, umeashiria ya kwamba maneno wanayosema ni kwamba ni ya kweli. Nisikilize, huyu kiwete alikuwa hatembei, hakuwa na uwezo wa aina yoyote, lakini hakuamini kama wale watu wanaweza wakiwaponya, wanaweza kuwakomboa. Petro na Yohana wakamtazama, wakamwambia, tutazame sisi, hatuna fedha wala dhahabu. Wakasema, lakini tulichopokea, nguvu za Roho Mtakatifu tulizopokea, uwezo na mamlaka tuliyopokea. Akasema, kwa jina la Yesu, simama na uondoke, simama na uondoke. Biblia inasema akanyanyuka, kwa miguu yake ikatiwa nguvu, kisha akatembea, kisha akatembea, kisha akatembea, kisha akatembea. Wewe uliyeelemewa na dhambi, simama utembee. Wewe uliyeelemewa na mizigo ya dhambi, simama utembee kwa jina la Yesu. Ulipo ukatembee, hata kama umeona huwezi kufanya jambo, simama utembee, simama utembee, simama utembee. Yupo Yesu ambaye alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Lengo lake mimi na wewe tupate uzima, tuishi mahali sahihi, tusiishi maisha ya dhambi. Tukijazwa Roho Mtakatifu anatupa uwezo wa kushinda maisha ya dhambi, ya kushinda maisha ya uzinzi, ya kushinda maisha ya ulevi. Hebu kubali ukiwete wako Yesu akuguse, utembee, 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 utembee. Kienyeji wamekutesa, kienyeji wamekutesa, wachawi usiku wanakutesa, wewe ni tumaini, unaona umepotea. Sikilize ya leo, yupo mganga aliyeshinda waganga wote, yupo mganga aliyeshindikana. Achana na waganga wanaokufa, wanaokata tamaa, achana nao. Yupo mganga ambaye ni tumaini, ambaye ni uzima wa milele. Nisikie makofi na vigelegele. Aha. Aha. Kuna mtu anasema vijana hawaokoki. Kuna mtu anasema wamama hawaokoki. Kuna mtu anasema baba wenye familia hawaokoki. Wana majukumu mengi. Wewe una majukumu gani sasa? Nisikilize nikwambie, Petro alipokuwa akimfuata Yesu kwa mara ya kwanza anamuuliza, hivi sisi tunaokufuata Yesu tutapata nini? Akatuahidi uzima wa milele. Akasema hakuna mtu atakayepata hasara atakayeamua kutembea na Yesu, kutembea na Bwana, kutembea na mimi, wala nyumba yake haitaona kiu, wala mume wake hataona njaa. Sikilize nikwambie, kata shauri jioni na umkubali Yesu mara moja. Kata shauri mara moja, umkubali Yesu. Dunia inapita na mambo yake.
Inapita.
Jamani, dunia inapita na mambo yake.
Inapita.
Yapo mambo mengi ambayo yamewakalia watu, Hawamtaki Bwana, Hawamtaki Mungu.
Yapo. Yapo.
Maisha yamekuwa magumu, changamoto ni nyingi. Mama kwenye ndoa wanalia, mabinti wanalia, magonjwa yamekuwa ni mengi, changamoto zimekuwa ni nyingi, watu hawamtaki Yesu kwa sababu tujajua ukombozi tuliopewa, amani tuliyopewa, nguvu tuliyopewa, mamlaka tuliyopewa ndiyo yanayotuendesha tukapata uzima. Nisikilize nikwambie, huyu Yesu ninayemnena ametenda mambo makubwa. Nisikilize nikwambie, ukisoma kitabu cha Luka ile sura ya 8 na ule mstari wa 43, tunamwona mwanamke mmoja aliyetokwa na damu miaka 12, akakata tamaa, jamii ikamtenga, watu wakamkataa, wakaona hastahili, akawa analia, akauza Mali zake kwa ajili ya kwenda kwa waganga ili apate uponyaji. Nisikilize nikwambie, akazunguka huku na kule, hakupata uponyaji. Akaenda kwa waganga, hakupata uponyaji. Akaenda kwa madokta, ugonjwa hauponi. Ni gonjwa gani linaloweza kumshinda Bwana? Ni gonjwa gani linaloweza kumshinda Bwana? Nisikilize nikwambie, siku moja akasikia Yesu anapita, akasema leo, akasema leo iweje? Watu wataniaje? Haijalishi watu watanicheka, haijalishi watu watanishangaa. Akajipenyeza, akajipenyeza, akatembea katikati ya watu, katika umati wa watu, akagusa pindo la Yesu, akagusa pindo la Yesu, akagusa pindo la Yesu.
Yes. Yes.
Yule mwanamke alipomgusa Yesu, akamgusa Yesu kwa pindo lake, Yesu akasikia nguvu zimemtoka, akauliza ni nani aliyenigusa? Petro akamwambia Yesu, makutano ni wengi nao wamekuzongazonga. Biblia inasema ya kwamba Petro akasema, Bwana, hakuna aliyekugusa, lakini tunachosema labda mtu tu ndiye amekugusa. Yesu akasema ya kwamba ipo nguvu imenitoka.
Yes.
Ninatamani nguvu hii.
Woo! Yes. Yes.
Kristo, kama unatamani uguse pindo la Yesu jioni ya leo, maana ya kugusa pindo la Yesu ni kufanya uamuzi utoke kwenye maisha ya dhambi, ni kufanya uamuzi utoke kwenye shida uliyo nayo. Magonjwa ni kitu gani kwa Yesu? Yote yanawezekana, yote yanawezekana. Hakuna aliyemtumainia Bwana akaanguka na kuachwa. Tulie kwa Yesu, tunajua ni wapi alipotutoa. Tunasema ni neema, tunasema ni neema.
Yes.
Siku moja nilikuwa ninaumwa sana. Nilikuwa pale Musoma mjini. Niliumwa sana sana sana, nikapoteza na ufahamu. Nilipopoteza ufahamu, mama yangu mimi hajaokoka, ila ni mwanadini. Sema mwanadini. Maana kanisani anaenda. Kuna wokovu na kuna kuwa mwanadini, unielewe. Mama yangu alichofanya, kaagiza watu. Wale watu walipokuja wakanibeba. Ufahamu, naenda kupata ufahamu. Nipo kwa mganga, sema nipo kwa mganga.
Upo kwa mganga.
I say nipo kwa mganga.
Upo kwa mganga.
Tena nimetolewa Musoma mjini, nipo Musoma vijijini. Nyumbani kule. Nikasema sasa hapa ndio penyewe. Sema kilichofuata.
Kilichofuata.
Siku ya kwanza walinibana kweli.
Siku ya kwanza.
Na nilichukia. Yaani walinikamata kwa nguvu, akawa wananichapa chapa jina majitu gani, yani afu ya moto kweli. Hawa waganga ni wapuuzi jamani, Mungu tu awasaidie waokoke. Yaani waliniumiza. Basi nikasema leo mmeshinda. Kesho yake asubuhi akaja rafiki yangu.
Ndio.
Tumemaliza naye shule kidato cha 4. Akaja kwa gia ya kuniletea chakula. Akawa amebeba soda, amebeba na chakula. Mwanaume amebeba na chakula kwenye hotpot. Nikasema jamaa moyoni sasa. Huyu jamaa naye kabisa anafurahi mimi kuwa hapa ananiletea kabisa na chakula. Ni rafiki yangu sana, yeye ni Msabato. Sema huyu jamaa sasa mbona huyu jamaa naye. Kumbe amekuja kwa nia ya kunikomboa. Jamani, usiyemzania ndiye anayekukomboa.
Ndio.
Akanivuta pembeni akaniambia, Amosi, wewe ni mtumishi wa Mungu. Hapo umefikaje? Hivi umejua hata namna ya kujitetea unaweza ukashindwa. Umefikaje kweli wewe hapo? Oh, nikaanza kumuelezea mimi jamani hapa Michael, alikuwa anaitwa Michael. Tumewahi kusali naye hadi hapa kanisani. Rafiki yangu mrefu mrefu hivi. Akaniambia, yani wewe nakujua kabisa ni mtumishi wa Mungu. Alafu nakuja kwa waganga, unanyweshwa madawa, unapewa na ilizi eti ikulinde. Nikalia machozi.
Nikasema huyu amenionaje au amenifikiriaje? Ni kweli nipo kwa mganga, sina cha kujitetea, amenikuta hapa, namwelezaje?
Kweli. Kweli. Kweli.
Roho Mungu akaniambia mwelezee hivyo hivyo.
Ehe.
Nikamwambia Michael, mimi bwana kweli nilikimbia kazi ya Mungu, nikajifanya msomi, nikaenda kusoma.
Eh.
Baada ya kwenda kusoma, kila saa sauti inaniambia kwamba rudi ukatumike, mimi najifanya mgumu. Magonjwa yanakuja hayana majina. Yaani kila dokta akipima hakuna gonjwa. Ni ushuhuda wa kweli ninaokuambia nikiwa katika madhabahu hii. Madokta wakapima hakuna ugonjwa. Kila wakiniangalia mara tatu nazimia shuleni.
Mm.
Alafu sasa dozi yangu eti soda ya Fanta. Wakinipa tu nguvu zinakuja. Nikasema huu sio urafi huu.
Mm.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, haleluya. Na kushuhudia matendo ya Mungu.
Amen. Matendo ya Mungu.
Waliponipeleka kule kijijini ndo nikajikuta niko kule. Michael naye akaja akaniambia kwamba sasa rafiki yangu umeshapotea. Sio tena mlokole.
Ehe.
Yaani hapo wewe ushapotea.
Ehe.
Machozi yananitoka, huyu jamaa ananionaje huyu?
Mm.
Basi bwana. Sasa akanivuta pembeni akaniambia, Mosi, nikasema naam.
Ehe.
Nataka nikutoe hapa. Nikasema unasema? Nataka nikutoe. Nikasema Mungu si ndio huyu sasa.
Ehe.
Nikasema Mungu wangu si ndio huyu sasa.
Ndio huyu sasa.
Jamani, Yesu ni mzuri.
Ni mzuri.
Jamani, Yesu ni mzuri.
Ni mzuri.
Sisi haina haja ya kumuona Mungu kwa macho.
Ndiyo. Ni mzuri.
Wako watu wanaotumiwa kwa ajili ya uponyaji wetu.
Ni mzuri Yesu. Ni mzuri Yesu.
Hata mimi leo nipo hapa kwa ajili ya roho yako.
Ni mzuri Yesu. Ni mzuri Yesu.
Nisikilize nikwambie, hebu fanya maamuzi, fanya maamuzi, fanya maamuzi.
Ni mzuri Yesu. Mzuri Yesu. Ndiyo. Anaokoa.
Mpokea Yesu awe mwokozi wa maisha yako.
Anaokoa. Akuokoe.
Hauna tumaini lingine, hauna tumaini lingine isipokuwa ni Yesu.
Akuokoe. Kuna ni Yesu.
Sema ehe.
Ehe.
Akasema sasa hapa utaaga kwa staili ya kunisindikiza.
Sasa.
Nikasema wewe naye sijui unaongea.
Ehe.
Yaani tena ni kumbe tunakusindikiza kwa mganga wa kienyeji, sio dokta.
Mm.
Nikasema hapa hapana.
Mhm.
Nakumbuka nilikuwa na sendo mbaya. Mungu na sijui hata nani alinivalisha.
Ehe.
Yaani sijui yaani hata nilizikutaje pale.
Ehe.
Nikatoroka na zile sendo.
Ehe.
Nilikuwa nimevaa kaushi, shati nilikuwa nimeacha ndani.
Mm.
Waswahili wanasema sijui singlet, sijui singlet.
Mhm.
Hiyo hiyo.
Hiyo hiyo hiyo.
Bana, nikatoka.
Mm.
Nilipotoka naenda nyumbani, namkuta mama naye ametoka, ameenda kutafuta kondoo mweusi ameagizwa.
Lipotoka. Mama. Ehe.
Ehe, vita vinaanza hapo sasa.
Ehe. Vinaanza.
Jamani, haleluya! Yesu ni mzuri. Nikikumbuka siku ile, nikikumbuka siku ile, jamani, ninatamani kulia, ninatamani kulia.
Ukikumbuka. Ehe. Unatamani kulia.
Mama akanitamkia maneno magumu, akasema mwanangu umekufa, mama amekuona, una majini mengi, hauwezi kupona, hauwezi kusoma.
Ehe. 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 Yesu alivyokutetea. Yesu alivyokutetea. Ehe. Hauwezi. Hauwezi.
Nikasema mama, elimu inaishia hapo, sitaki kusoma, nataka kumtumikia Mungu.
Ehe. Ehe. Yesu. Ehe. Ehe. Unataka kutumikia.
Nikatoroka, sema nikatoroka, nikatoroka nyumbani, nikatoroka nyumbani, nikiwa na uchungu, nikiwa na uchungu, ninalia,
Unakatoroka. Ukatoroka. Kwa ajili ya Yesu. Kwa ajili ya Yesu. Kwa ajili ya Yesu. Kwa ajili ya kumtumikia. Kwa ajili ya kumtumikia. Ehe.
ninatamani kulia, jamani, natamani kulia.
Ukatamani kulia. Ehe.
Inawezekana ukaona ninaongea kitu cha uongo, unaona kama nimekuletea story tu za kawaida.
Ehe. Swali za kawaida.
Wacha nikwambie, siku ile sitakuja kuisahau, sitakuja kuisahau.
Ehe. Utaisahau. Ehe. Mm.
Nikatoroka, wakanikamata, wakanirudisha.
Ukatoroka. Ehe. Ehe.
Mjomba wangu akaja, ni mwalimu mkuu wa sekondari, akaniambia, mwanangu, hata mimi nasali, tena ni mzee wa kanisa, ananitajia na vyeo vyake, tena ni mzee wa kanisa, mimi sijui ninasali.
Mm. Ehe. Mm. Mhm. Ehe. Ehe.
Nikamwangalia mjomba, nikasema hivi kweli aliyekuka yuko hivi?
Mhm.
Sasa pale ili nipate target nyingine, nikawa mpole.
Ndio. Ndio.
Jamani, nampenda Yesu, watu wa Mbulu, ninampenda Yesu sana.
Yesu ni mzuri. Yesu ni mzuri.
Waliponirudisha wakanikaliza kikao.
Mm. Ndio.
Mama mkubwa anaishi hapo Bariadi, Ramadi. Wakaniambia kuna mganga yuko hapo Ramadi, kama hapa hutaki umetoroka tunakupeleka Ramadi. Nikasema sawa, haina shida.
Yesu.
Nikauliza swali, sasa nani ananipeleka? Maana mimi natamani uponyaji, mama anateseka. Akasema kumbe mwanangu Umeshaona kwamba bila mganga hauwezi. Nikamwambia mama siwezi, ndio maana nimekubali. Mama nipeni basi hata nauli niende.
Fulani hizo.
Wakanipeleka Musoma mjini kwa mjomba. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Unaweza ukaona mambo ninayokuambia hayana kichwa wala miguu, lakini sikia, Yesu ninayemtangaza ndiye aliyenipa uzima, ndiye aliyenipa kuongea hapa.
Aha. Yesu. Kupo uzima.
Nina ujasiri, ninamshangaza mama yangu kila akipiga simu anasema mwanangu unaendeleaje? Namwambia mama, naendelea vizuri kuliko jana, kuliko kesho.
Ehe. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay.
Mimi ni mzima.
Ay, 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 ay.
Jamani, Yesu ni mzuri.
Ndio.
Jamani, Yesu ni mzuri.
Ni mzuri.
Jamani, Yesu ni mzuri.
Ni mzuri.
Jamani, Yesu ni mzuri.
Yesu ni mzuri.
Niliporudi mara ya pili nikambembeleza mama, jamani, huyo mganga yuko wapi?
Yesu ni mzuri.
Mbona mnipeleki mimi mwenza tena hapa sasa na act na umwa. Si ili nitoke, wewe vipi?
Unaumwa.
Unanishangaza sasa nini? Ili nitoke.
Fulani hizo ili utoke.
Jamani, sema Yesu ni mzuri.
Yesu ni mzuri.
Yesu ni mzuri.
Yesu ni mzuri.
Mama naye akakubali, akasema mwanangu, kwa kuwa umeamua, alafu umejua nyumbani mimi ndo katoto ka kiume ka kwanza, tupo viwili tu, wa kike wapo wengi.
Akakubali. Ka kwanza po wawili wengi.
Haya sasa, akaniambia sasa unaenda Ramadi kwa mama yako.
Akasemaje?
Nikamwambia mama, nipe na yote sasa hivi. Mjomba na mke wake wote ni walimu wa sekondari,
Ndio.
wanasali, ila sitaki kutaja dini. Akaniambia mwanangu, bila mama mdogo, akaniambia mwanangu, toroka. Nikasema unasema toroka, toka, chana haya mambo. Nikasema mama mdogo si ndio huyu sasa? Kama mama mdogo si ndio huyu?
Ndio.
Tumekaa pale Musoma mjini sasa, tunasubiri siku ya kwenda Ramadi kwa mama mkubwa, anipeleke kwa mganga wa waganga.
Unasubiri.
Wanadhani mganga wao anashinda Yesu. Mungu akiamua kumponya mtu huwa haangalii mazingira, akiamua kumtoa anamtoa, anashangaza watu.
Bali akiamua anashangaza, anashangaza.
Akiamua kumponya anaponya watu, wanabaki wanashangaa, watu wanabaki wakisema imekuwaje?
Yesu ni mzuri. Yesu ni mzuri.
Sio imekuwaje, tunaye Yesu.
Yesu ni mzuri. Yesu ni mzuri sana.
I say, Mungu ni mzuri sana.
Ni mzuri.
Kukacha, wajomba wangu wapo pale Musoma mjini wawili, wote ni walimu wa sekondari.
Wako hapo.
Akaniambia chukua hili begi peleka kwa mamako mkubwa kule kwa mjombako mwingine, afu ile lingine ndo uwekti unatoka nalo. Nikasema mama mdogo si ndo huyu sasa. Na mimi kesho yake nikafanya hivyo hivyo, nikabeba begi langu nikapeleka lingine kwa mamangu.
Muujiza.
Alisafiri kutoka kijijini akaja pale Musoma mjini. Vikao vimekaliwa na mimi nimekubali mnyenyekevu nitoke, maana nisingekubali jamani, ningekunywa madawa.
Muujiza.
Alafu nilikuwa nimeshaanza kuyanywa kule kwa mganga kule. Unacheza we na waganga wanavyojiaminisha, hata kama umo nakwambia huyu kesho anakufa huyu.
Hawaga. Yani I
Ase waganga nyie, ila nyie waganga nyie, jamani nyie waganga nyie mnaonisikia nyie jamani.
say anawaona.
Hey, Mungu anawaona. Mimi waliniambia simalizi siku 7, huu ni mwaka wa pili. Sasa sijui siku 7 labda ni miaka 7. Mimi sijajua tafsiri yao. Jamani, kesho yake nikapeleka nguo asubuhi kwa mama mkubwa. Nikarudi sasa, mama hajui.
Hatua za muujiza hizo.
Mwanangu tena fulani anasema mwanangu, Mungu akubariki. Umejua hata wachawi jamani nao wanatumia Mungu. Eti Mungu akubariki, ukubali, maana asiyemtii mama yake kwa kweli amelaaniwa.
Yupo wanaotumia.
Hata Biblia mwanangu inakuambia kwamba usiache kumtii mama yako.
Ndio.
Nikasema mama ndivyo ilivyo. Tena mama ni Waefeso 6. Akasema ya kumbe mwanangu upo vizuri, utakuwa mchungaji, wewe nenda kwanza utibiwe.
Mstari wa kwanza.
Ha. Yaani utakuwa mchungaji kwanza nianzie kwa mganga. Sasa mama wewe hunijui.
Kachukua upako.
Tulia hivyo hivyo. Jamani, sitaki kushuhudia habari za mtu. Mimi nina za kwangu.
Amen.
Ninasema nina za kwangu.
Amen.
Alizokutendea.
Hata mama kila siku anajua ninashuhudia. Na anasema mwanangu, kwa kweli nifanye niokoke, lakini bado yeye ataokoka tu.
Alizo.
Amen.
Sasa sema ehe. Umejua jamani, tusiposhuhudia matendo ya Mungu, Mungu aliyotufanyia watu hawezi wakaokoka.
Ndio.
Lakini mimi sijatunga na kuambia ukweli, alafu shahidi wangu wote, wachungaji wangu wote hapa wapo na wanajua hiyo historia. Tena siku mjomba amenifuata hapa kama nilala kwa mchungaji Stella pale.
Wanajua.
Sijawahi kulala hapo, lakini siku nilienda nikamtoweka mjomba akamuna kwenda Musoma peke yake. Nimepita mapito magumu, usinione hapa.
Mapito magumu sana.
Sema huko tumetangulia.
Huko tumetangulia.
Sasa jamani, akanipa nauli asubuhi.
Na mimi nikapanda gari.
Ehe.
Nikapitia ile begi langu nikaenda pale Bweli Musoma, nikapanda gari.
Mm.
Amenipa shilingi ngapi? 22,000. Mbona inifikishi kama hii? Hii mbona sasa inifikishi? Nikasema Mungu wewe ni muweza. Nikakumbuka na rafiki yangu nilianza kusajili naye line wapi?
Ndio.
Dar es Salaam.
Ndio.
Sasa hivi ni nani? Ni mchungaji wa TAG.
Hatua hizo.
Anaitwa nani? Anaitwa Daniel. Nikampigia, kaka, Bwana asifiwe.
Ndio.
Akasema amina, mdogo wangu uko wapi? Nilikuwa nakuwaza.
Mm.
Nikasema Mungu huyu ushaniunganisha.
Ehe.
Nikamwambia nakuja hapo masaa 4 yajayo.
Hatua za muujiza.
Akasema kweli kweli. Nikasema nakuja.
Yesu yupo kazini. Ehe.
Mungu ni mzuri.
Mm.
Baada ya kwenda Ramadi nikata nauli ya kwenda wapi? Mwanza.
Mm.
Chezea Yesu wewe. Connection hiyo.
Connect.
Jamani, usicheze na Mungu, ana njia nyingi.
Nyingi sana.
Yaani nimetoka sijui ninaenda wapi, lakini Mungu akasema, mwanangu wa Moshi, nimekuandalia mtu ambaye ni mtumishi wangu atakuombea, utakuwa katika mikono salama.
Ehe. Ndio. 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 Aya, ndio.
Kuna watu hapo wanafahamu, mama yangu alimaliza kama miezi 3 hatuwasiliani. Nipigia tu simu anafanya ta. Maana yake si anakata, uelewi maana ya ta, anakata ta.
Mm.
Nikasema Alafu Jumapili iliyokuja nilikuwa nimeshafika pale Mwanza, nikakaa kaa kama wiki 2 hivi.
Ehe.
Nikiwa nasali kwa yule mchungaji Dani, ananitia moyo, ananiambia vitu vingi. Mama akanitumia bonge la message pamoja na mjomba.
Bonge la message.
Hatukutamani kukupoteza, lakini tunasikitika tumekupoteza.
Ehe. Wanasikitika.
Nikaangalia ile message nikacheka, nikasema hii. Ila kweli waliniambia bado kwamba baada ya siku 7, leo siku ya ngapi? Leo siku ya 5.
Ehe.
Hebu siku hizi mbili ziishi.
Zimebaki mbili.
Ile siku ya 7 inafika, afu ilikuwa siku ya Jumapili. Wewe nilimsifu Mungu kanisani, nikasikia nguvu, nikasikia utisho, nikasema hapa hafi mtu, hafi mtu, hafi mtu, hafi mtu.
Jumapili. Ulimwimbia Bwana, ukasikia Bwana, ukasikia Bwana, ukasema ndio ndio, ndio,
Mpaka leo Amosi ni mwinjilisti mkubwa.
mpaka leo, leo, ndio,
Ninamtukuza Bwana, maana maneno yao yalishindwa kwa jina la Yesu, vinywa vyao vilishindwa kwa jina la Yesu. Wapo watu ambao wameshindwa kuokoka kwa sababu ya maneno ya wazazi, kwa sababu ya mienendo ya wazazi.
wapo kabisa,
Wanasema ukihama dini tunakutenga, tunakuua. Hawawezi, ni vitisho. Wakikuwa serikali ipo, wanakutisha tu, hawawezi. Fanya uamuzi leo uone, hawawezi. Mimi walinitenga, lakini leo ndiyo mshauri mkuu wa familia.
ndio, ndio, wakakutenga, wakakutenga, wakakutenga.
Kiwanja kiuzwi wala ng'ombe bila kumpigia Amosi. Yesu ni mzuri jamani, Yesu ni mzuri, Yesu ni mzuri.
Yesu amekuinua, Yesu amekuinua, Yesu amekuinua. Yesu amekuinua. Yesu ni mzuri, Yesu ni mzuri.
Anasema Biblia inasema hakuna kazi nzuri kama ya kumtumikia Bwana.
Hakuna kazi nzuri.
Yesu anasema ukimtumikia, ukimnyenyekea, yeye anakupandisha, anakuheshimisha.
Ehe, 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 anakuheshimisha.
Leo sema leo ng'ombe hauzwi, atapigiwa Amosi.
Leo ng'ombe hauzi, akapigiwa basi, amekuinua, amekuinua Bwana.
Kuna shida fulani, tuuze yupi? Nikisema mama hakuna kuuza, kuna mashahidi baadhi hapa.
Ehe, Yesu amekuinua, Yesu amekuinua, Yesu amekuinua, wapo mamlaka.
Hauzi. Ni kwa sababu gani? Umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, ya kutiisha wachawi, ya kutiisha waganga.
Yesu amekuinua Bwana.
Yasiyowezekana yanawezekana. Unasubiri nini mama? Unasubiri nini baba? Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Kata shauri jioni ya leo
Ndio. Yeme.
hii, kata shauri jioni ya leo, acha ushamba
Ehe. Kiri yeye.
jamani, wakunyenyekee.
Ehe.
Huna nguvu ya Mungu, basi labda utakuwa mganga wa kienyeji.
Ehe. Mganga wa kienyeji.
Yesu amenipandisha, Yesu ameniheshimisha, Yesu amenipandisha.
Mhm. Mhm. Yesu ni mzuri.
Jamani, Yesu ni mzuri.
Ndio.
Mtaani ninapita ninaitwa mchungaji, lakini sio mchungaji.
Ndio. Ndio. Ay, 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 ay.
Yote hiyo ni neema, yote hiyo ni baraka.
Yote hiyo ni neema. Ndio.
Yesu anasema ukinitumikia nitakuinua.
Ndio.
Mtu mmoja alikuwa hawezi.
Ukinitumikia hata sasa unamtumikia, hata sasa unamtumikia.
Petro na Yohana wakamwambia, tutazame sisi hatuna pesa wala dhahabu.
Ehe, ehe, sikia, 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 ni neno la Bwana, ni neno la Bwana, uzima wa Bwana.
Wewe mkazi wa misheni, sikia, hatujaja na magari, hatujaja na mafuta ya upako, hatujaja na chumvi, hatujaja na ardhi. Tulichokuletea ni jina la Yesu, ni jina la Bwana linalotoa magonjwa na mapepo, hayana Nafasi. Yupo Yesu ambaye alitufia msalabani, akatupa uweza, akatupa mamlaka, akatupa nguvu. Hakuna cha kumshinda. Hebu kata shauri leo, amua, sema Yesu ni Bwana. Haijalishi utakuonaje, haijalishi utakusemaje, yupo mtetezi wako.
Yupo.
Hebu nisikia amina zenye ushindi.
Ay, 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 ay.
Jamani,
Ah, Yesu ni mzuri.
jamani, jamani, Yesu ni mzuri, Yesu ni mzuri, Yesu ni mzuri.
Akakutoa, akakutoa, akakutoa.
Aliponitoa siwezi kusema sana, aliponitoa Yesu ni mzuri. Nisikilize nikwambie binti, mimi hapo naye niona hapa, binti alikuwa akinikataa, nilikuwa namtafuta shehe. Una bahati, yani kipindi sijaokoka ulikuwa ukinikataa namtafuta shehe, na huyo shehe akinidanganya, hii ataona. Unajua shetani huwa na vitu vyake. Ninakwambia kwa Yesu ni pazuri, unaweza ukazani ninakutania. Mimi nilikuwa na matendo maovu mabaya yasiyostahili, lakini Yesu alipoingia ndani akanibadilisha, akanitengeneza, akanirekebisha, akanipa kutembea naye. Ninatembea kifua mbele, maana ninaye Yesu muweza. Nisikilize nikwambie, amua jioni ya leo, unaposikia sauti, kata shauri leo.
Amua.
Yupo Yesu anaye hitaji maisha yako.
Ndio, ndio,
Nisikilize nikwambie, ukuu ulio nao unapita. Kila siku ninasema hakuna mtu maarufu aliyekuwa na umaarufu pale kijijini kwetu kama baba yangu.
ndio kilicho nacho.
Alikuwa na ng'ombe 5,000, lakini leo tumebaki na nini? Mosi, nimebaki na Yesu peke yake, ndiye anayenitosha, peke yake ndiye anayeweza.
Ay, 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 ay. Ndio.
Alikuwa ni mtu maarufu. Ukisema mzee James, hata mtoto mdogo anakupeleka. Alikuwa akienda shuleni akikuta mazingira ni machafu, vilanja wanalamba fimbo, wakati sio mwalimu, na kulikuwa hamna mtu wa kumgusa. Lakini leo amepotea tangu 2001 amefariki, ameniacha na miaka 2, hana umaarufu mbinguni, maana alikuwa hajaokoka. Lakini mimi namshangilia Bwana, maana amenitoa, maana ameniokoa, na ndio maana namsifu Bwana.
Ay, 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 ay.
Nikitembea nasema Yesu ni Bwana, nikilala nasema Yesu ni Bwana, nikienda kazini nasema Yesu ni Bwana, wimbo wangu ni Yesu ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, Bwana,
Jamani, haleluya!
Amen.
Mission, sikia, watu wa mission sikia, Yesu anaweza.
Watu anaweza,
Ni wasiwasi yako tu, ni wasiwasi yako tu.
anaweza, anaweza,
Wapo wakuu wa dini, wapo wakuu wa mambo mengi, lakini yupo mkuu mmoja, ni mkuu wa wokovu, ni mkuu wa wokovu.
anaweza.
Yeye hana dini, yeye ana wokovu pekee. Sijaja kukushawishi uje TAG wala uende EAGT wala uende FPCT. Ninachokwambia ni kwamba amua jioni ya leo, hebu mpokee Yesu awe mwokozi wa maisha yako. Hapo ndipo utakapoona burudiko la moyo wako.
Haleluya, haleluya,
Hatujaja kuplaudi dini, hatujaja kutangaza dini, tunamtangaza Yesu ambaye ni mtenda miujiza, ambaye ni mtenda miujiza, aliyemfufua Lazaro kutoka kaburini akamuinua.
ay, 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 ay. Ndio,
Ninakwambia, walete wenye wagonjwa, walete wenye shida mbalimbali, uone kama Yesu anashindwa.
ndio, walete, walete,
Ninazo nguvu za kutisha, nimesikia nguvu za Bwana.
ndio, anaweza Yesu, ndio,
Hebu walete usikie, yuko mshindi anayeweza kuokoa watu, aliyeweza kunifia, aliyeweza kuniponya, hata wewe anaweza.
anaweza. Amen.
Kijana, kubali kubadilika.
Ndio,
Nikisikia habari za vifo huwa ninatetemeka na kuogopa. Juzi tulikuwa majumba 8 kuhubiri injili kama hivyo, vijana wakawa na dharau, wakaendelea Cheza poli.
Ndio.
Lakini jana tunapata taarifa mmojawapo wa wale vijana amekunywa sumu. Sikia, hatujaje kumwanika, lakini tunakushauri jioni ya leo, inatuuma kusikia.
Ese.
Tunatangaza habari njema, tunamsema Yesu, lakini unapuzia, unasema hao ni walokole tu, wanafuatilia wokovu wa wana wa Israeli. Nimekwambia sikia, Biblia haina wana wa Israeli pekee, wapo watu wanne wa nje wa mataifa walioandika Biblia, na ndio maana tuna ujasiri wa kusema Yesu ni Bwana.
Hallelujah.
Aha.
Mhm.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amen. Mhm.
Nikasikitika kidogo.
Aha.
Siku moja nikaanza kuwaza, sema mashaka, mashaka ndani ya moyo.
Mashaka. Mashaka ndani ya.
Nikaanza kuwaza hivi, kwa nini sasa hivi mama nipigie simu? Kwa nini sasa hivi mama ameniacha?
Aha. Aha.
Pale pale ile roho ya mwanzo ikanivamia.
Aha.
Akaja mchungaji wangu yule pale, wakaniombea. Nilikuwa nimepanga kwa mzee mmoja simtaji, hapa hapa jirani.
Mhm.
Wakaniombea, wakaniombea. Nilipofunguliwa nikasema leo ni mwanzo na mwisho, sitaki tena huu ugonjwa na hii hali. Tangia huo mwaka, kumbuki ni mwaka gani, siugui tena ugonjwa huo.
Hallelujah.
Yesu ameniponya.
Hallelujah.
Biblia inasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini kwamba alimfufua katika wafu, utaokoka.
Ni mzuri. Amen. Amen. Utaokoka.
Nisikilize nikwambie, amua kumkubali Yesu leo, amua kumkubali Yesu leo awe mwokozi wa maisha yako. Dunia imebadilika, dunia ina mambo mengi, dunia ina mambo mengi, watu wanalia, magonjwa yamekuwa ni mengi, hawaoni msaada, hawaoni tumaini, watu wamepotea, watu wamekata tamaa, magonjwa yamekuwa ni sababu ya wao kuanguka katika dhambi. Nisikilize nikwambie, jioni ya leo, yupo aliyeshinda dhambi, yupo aliyeshinda dhambi, yupo aliyeshinda dhambi. Unachotakiwa kufanya ni kuamua ndani ya moyo wako, mbingu haina baba yako, hajatengeneza bibi, babu yangu ana mbingu, mbingu ni ya mtu mmoja. Biblia inasema kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe, kila mtu atachukua mzigo wake. Amua jioni ya leo, amua jioni ya leo, kubali moyoni mwako, sema Yesu ni Bwana, ili akubadilishe, ili akutengeneze, ili uwe sehemu salama, usiwe na mambo mengi. Kubali tu, kubali tu, kubali tu. Kijana unayenisikiliza, kubali tu. Mama unayesikiliza, kubali tu.
Kubali Yesu.
Yupo mtenda miujiza, yeye anaposimama wachawi hawakatizi, waganga wa kienyeji wanakimbia, wanaposikia watumishi wa Mungu wanakimbia.
Ay, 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 ay. Ay.
Sikiliza nikwambie, mamlaka tuliyopewa, nguvu tuliyopewa, uwezo tuliyopokea ni ule ambao wakina Petro walipita vifuli vyao vikaponya magonjwa. Ndio uwezo ambao nimekuletea jioni ya leo nakuambia, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana. Yesu ni mzuri.
Sio kwamba sikuwa mwanadini, niliwahi kuwa mwanadini, dini nilikuwa nayo, lakini bado nilikuwa ni mzinzi.
Umewahi kuwa, ulikuwa na dini bado
Dini nilikuwa nayo, lakini bado nililewa. Dini nilikuwa nayo, bado nilikuwa ni muongo. Dini unaweza kuwa nayo, lakini bado ni mchonganishi. Dini unaweza kuwa nayo, lakini sikusaidie popote. Unaweza ukapata vitu vingi vya kidini, lakini havikupeleki popote. Dini kamili ni matendo, dini kamili ni uamuzi, dini kamili ni kuacha dhambi, dini kamili ni kutembea na Bwana.
ni uamuzi.
Hiyo ndiyo dini ya wokovu, wala sio jina la dini. Nimetangulia kusema sijaleta historia ya TAG, sijaleta historia ya EAGT, nimemleta mwanaume
Yesu Kristo.
ambaye ni muweza, ambaye anaweza mambo Yake Bwana haiyafananishwi. Kuwepo waganga wenye upofu, wenye utisho, lakini walipotea. Yesu hajawahi kupotea. Wanatutumia. Yesu ni mzuri, Yesu ni mzuri. Wacha tumtukuze Bwana. Jamani, wacha tumtukuze Bwana.
Tumtukuze Bwana.
Tuliyotamkiwa tukaambiwa hautamaliza siku 7. Leo tuna miaka zaidi ya miwili, bado tunamtangaza Bwana, bado tunamtumikia Bwana. Hatuna wasiwasi, hatuna wasiwasi, tumejaa tele nguvu za Bwana, na ndio maana tuko hapa kukuambia fanya uamuzi jioni ya leo. Fanya uamuzi jioni ya leo. Fanya uamuzi jioni ya leo. Usimwangalie mtu anakuonaje, fanya uamuzi. Nisikie, maisha ya dhambi yana mwisho. Maisha ya dhambi yanatesa. Maisha ya dhambi yanampa mtu kiburi. Akila chipsi akishiba, akienda uani mara moja, anasema dunia si ndio hii. Nisikilize niwaambie vijana wenzangu, moyoni mwangu ninaumia nikimuona kijana anapambana usiku na mchana, juani yatoki kama mimi, lakini hana kitu. Kutwa kucha anashindia chila, kutwa kucha anashindia 101, kutwa kucha anashindia kwenye kumbi za starehe. Nisikilize nikwambie, sio wewe, nikutetee niseme sio wewe, maana jioni ya leo ukifanya uamuzi, anaingia yule ambaye ni halisi ndani ya moyo wako. Dhambi ya kuumbiwa mwanadamu, nisikilize nikwambie, huo ni uasi uliofanywa katika bustani ya Edeni. Wanadamu walipoasi, wanadamu walipoanguka, Adamu na Eva walipokula tunda, maana Adamu alikuwa pembeni kidogo. Nisikilize nikwambie, Adamu alipokuwa Eva alipokuwa akiongea na shetani pale, Adamu alikuwa yuko mbali, maana shetani asingeruhusu kuongea na mwanamke huku Adamu yupo. Ninajua kabisa ingekuwa naongea Adamu yupo, ni lazima angejibishana na Adamu, lakini kwenye Biblia Mwanzo mpaka Ufunuo hakuna sehemu ambayo shetani anahojiana na Adamu, ila anahojiana na mwanamke. Anasema imekuwaje Mungu amewambia msile haya matunda? Biblia inasema mwanamke akampa maelekezo, akasema Mungu ametuambia matunda yote twaweza kula, lakini lile tunda la katikati Mungu amesema msiale. Shetani anamdanganya mwanadamu, anasema Mungu amejua mtakapokula hili tunda mtafanana naye, mtakuwa na uwezo kama nao. Shetani ni muongo. Hebu fikiria, tayari Mungu amesema nimemuumba mwanadamu kwa mfano wangu, alafu shetani anakuja kumdanganya, anasema mtafanana naye mara ngapi? Wakati tayari mwanadamu anafanana na Mungu. Yupo shetani anayeweka uongo kwenye mioyo ya watu. Adamu alikuwa pembeni, alikuwa sikii mazungumzo. Eva akachukua tunda akang'ata, akala, akampelekea na Adamu. Biblia, wanatheolojia wanasema Adamu akaanza kubembelezwa na Eva, mume wangu kula, inakuwaje na kuletea tunda hauli my sweet, inakuwaje sasa kumbe unipendi? Eva akaanza kulia. Wanatheolojia wanasema Eva akaanza kulia, akazila na kula, kumbe ni shetani anayemtafuta mwanadamu. Pale pale shetani akaweza akafanikiwa, Adamu akang'ata tunda, uasi ukaingia duniani, dhambi ikaingia duniani, magonjwa akaingia duniani. Nisikilize nikwambie, Mungu akasema inakuwaje kizazi nilichokiumba kimeniacha na kupotea, inafanyaje? Mungu akageuka katika nchi ya Babeli, akaanza na Ibrahimu, akasema Ibrahimu, niliumba dunia nikamweka mwanadamu kwenye bustani ya Edeni, lakini leo ameniacha. Mungu anaanza na Adamu, anamtoa kule Babeli, anamleta Israeli, anaanza naye, anaanza naye, anaanza naye, alafu anamleta Yesu, anasema huyu ndiye atakayekomboa wanadamu na dhambi zao. Wanadamu tumekalia dhambi za nini? Lakini Yesu tayari alikuja duniani kwa ajili ya kutukomboa, kwa ajili Ya kutuwezesha kushinda maisha ya dhambi, kushinda maisha ya uzinzi.
Hallelujah. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay.
Yeye ndiye anayetuwezesha. Hatusemi kwa akili zetu, tunaye Bwana.
Tunaye Bwana, tunaye Bwana.
Usiishi kwenye hayo maisha, ndugu yangu, yanapita. Walikuwepo wenye mali, walikuwepo wenye magari, wenye pesa nyingi, lakini leo hawapotea, wamepotea, yamebaki ni majina na makaburi.
Wamepotea.
Pokee Yesu jioni ya leo.
Amen.
Ninasema mpokee Yesu jioni ya leo.
Ili yeye
Uasi ulianza kwa Adamu na Eva, tukapata magonjwa, tukapata mambo magumu. Nisikilize nikwambie ndugu yangu, hebu sifanye moyo wako kuwa mgumu. Ninapokumbuka Yesu aliponitoa, ninatamani kulia masaa yote.
kutoa
Kustahili hivyo nilivyo ni neema. Hebu kama unasema leo nimekubali Yesu awe mwokozi wa maisha yangu, nimeteseka na magonjwa, nimeteseka na mambo mengi, nimekatishwa tamaa, sioni msaada, wanadamu waliniacha, rafiki zangu wametoweka, ni nani atabaki na mimi? Mimi nimekuja kukwambia utabaki na Yesu. Hebu mkubali tu jioni ya leo. Ninaomba watu wote tusogee, alafu tuje hapa mbele, uinamishe kichwa chako nikwambie, Mungu anataka aseme na watu wake jioni ya leo. Kama unasema leo mimi nipo tayari, dhambi imenitosha, nimetenda mambo mengi, lakini leo ninaamua ndani ya moyo wangu nimkabidhi Yesu maisha yangu, nimkabidhi Yesu njia zangu. Kama unadhani unaweza bila Yesu, basi utakuwa na bahati mbaya. Sisi hatukuweza peke yetu, hatukuweza peke yetu. Mama unayenitazama, hatukuweza peke yetu. Hebu chukua hatua usogee, hebu chukua hatua usogee, tutakwenda kuomba pamoja nao. Yupo Yesu atakuwezesha, yupo Yesu atakuwezesha, yupo Yesu atakuwezesha.
Amen.
Ninasema yupo Yesu atakuwezesha. Naomba tusogee wote hapa mbele, acha nafasi uliyokaa.